Mtaa baada ya mtaa bwana, Aliupuju leo katika Fun Moment ambayo unaipata sehemu pekee ni Manara TV. Leo tumekuja kutimba maeneo ya Kariakoo, tuko hapa Uhuru na Msimbazi kwenye mataa kabisa. Fun Moment ya leo imekuja kutimba maeneo haya, lakini bila kusahau Aliupuju bwana na Fun Moment wameweza kushikana kwa pamoja, wamewezeshwa kabisa na Family Shine. Hawa ni wababe wa Fun Moment. Ukiona Fun Moment, ukimwona Aliupuju na Fun Moment, ujue kabisa Family Shine atakuwa amehusika. Bwana, leo tuko Kariakoo, nataka tuweze kuangalia katika Fun Moment ya leo hasa Family Shine zawadi zao zitaenda kwa wangapi au wangapi mimi naweza nikawaotea. Bwana, karibu sana na usitoke. Nimekwambia tuko Kariakoo. Hivi hospitali ya Muhimbili pale, wewe katika kusikia kwako na ufahamu wako, hivi inatibu ugonjwa gani kati ya flyover au standard gauge?
Sasa umeniuliza kwani standard gauge ni ugonjwa?
Standard gauge sio ugonjwa. Standard gauge nini?
Si reli ya mwendo kasi.
Nini?
Reli ya mwendo kasi.
Nini?
Reli ya mwendo kasi.
Reli ya mwendo kasi.
Eh.
Na flyover?
Flyover ndio reli ya umeme.
Reli ya umeme.
Eh.
Reli ya umeme. Sio magonjwa, una uhakika?
Sio magonjwa.
Sio magonjwa.
Asante. Habari Bwana Method. Hongera kwa kushinda swali letu la Fun Moment. Sisi kama familia Family Shine tunakuzawadia leo sabuni yetu pendwa gramu 200. Karibu. Karibu.
Okay. Sasa Method, nilikuwa naomba angalia kamera pale alafu sema kwamba kitaa kimeniamini.
Kitaa kimeniamini.
Umetisha mwanangu. Kwa hiyo nikienda pale Muhimbili naumwa flyover au standard gauge nitatibiwa.
Utatibiwa.
Katika kiwango cha hali ya juu kabisa.
Sasa hapo sijajua wao madaktari.
Madaktari wao wanasemaje? Hivi tofauti na hospitali ya Muhimbili, kwa mfano mtu akaja akaenda Muhimbili pale alafu akaja akakuta odi imejaa ya watu wanaumwa flyover na standard gauge, inabidi aende hospitali gani nyingine ya Muhimbili?
Aende huko wapi Mloganzila.
Pale Muhimbili kwa mfano, unahisi inatibu ugonjwa gani? Flyover au standard gauge?
Standard gauge.
Standard gauge. Kwa mfano mtu ikija ikitokea Bwana Alex mtu anaumwa standard gauge akienda pale Muhimbili, si anatibiwa?
Anatibiwa.
Wewe hujawahi kuumwa standard gauge?
Bado.
Eh?
Bado.
Lakini si unajua kama ni ugonjwa hatarishi?
Eh, ni hatarishi.
Come on.
Alex wewe umeoa?
Bado sijaoa.
Bado eh? Ila una mchumba.
Mchumba shaolewa.
Mchumba kishaolewa? Mchumba wako kaolewa?
Shaolewa muda.
Ulilia?
Lazima manunguniko ya labda yapo.
Ulilia machozi, ulilia.
Sana sana tu.
Hebu nionyeshe mfano jinsi ulivyolia. Eh? Kidogo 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 jinsi ulivyolia.
Yaani kidogo, yaani naweza
Ulivolia baada ya kunyang'anywa mchumba wako akaolewa na mtu mwingine, jinsi ulivyolia. Tuonyeshe hapa, tuonyeshe.
Yaani machozi yalitoka mengi sana.
Tuonyeshe kidogo kidogo kidogo, tuonyeshe.
Yaani kusema,
Vipi? Vipi? Sasa siku ile ulikuwa unalia huku unacheka, si ulikuwa unalia serious? Hebu lia hiyo waonyeshe wanaume wenzio kwamba uliumia. Kwamba
Yaani nilikuwa nalia sana.
Baada ya
Baada ya kuondoka.
Kuondoka nani?
Wewe nilikuwa nampenda.
Akaibiwa na mtu mwingine.
Akaibiwa na mtu mwingine.
Hebu lia mara ya mwisho kwamba tuonyeshe wanaume wenzio kwamba Alex aliumia baada ya kunyang'anywa mpenzi wake. Lia hapa serious.
Niko serious.
Kuuliza Irene, kati ya flyover na standard gauge unahisi ni ugonjwa gani ambao Muhimbili pale inabidi mtu atibiwe kwa haraka?
Flyover ndo natakiwa utibiwe kwa haraka.
Kwa sababu ni hatari.
Ni hatari kwenye maisha yako.
Kwa hiyo mimi nikienda pale, kwa mfano mimi nikienda pale Muhimbili naumwa flyover inabidi nitibiwe kwa haraka.
Natakiwa utibiwe kwa haraka ili upate huduma ya kwanza, ili uangalie jinsi ya kutatua tatizo lako.
Kwa mfano nikaenda Muhimbili pale naumwa flyover alafu odi imejaa, inabidi nipeleke hospitali gani nyingine ambayo ya Muhimbili unaijua wewe?
Lugalo.
Lugalo au Mloganzila?
Mloganzila.
Ni Mloganzila. Ulitaka kusema Mloganzila, sema ukajichanganya ukasema Lugalo. Kienda mimi Muhimbili pale, mtu akiumwa flyover au standard gauge anatibiwa yupi wa kwanza? Anayeumwa standard gauge au flyover? Yote ni magonjwa.
Flyover.
Ni flyover.
Ndio.
Hivi flyover ni ugonjwa hatarishi kuliko standard gauge?
Hapana.
Standard gauge upi ugonjwa ambao kidogo unaweza ukaua mtu faster? Flyover au standard gauge?
Flight gauge.
Standard gauge.
Ndio.
No.
Flyover jamani, wana Tanzania wenzangu, flyover ni ugonjwa hatarishi. Iwapo ukichelewa kwenda hospitalini, huo ugonjwa ni hatari sana.
Kwa ajili yako wewe Wanatanzania wenzangu, nilikuwa naomba tuchukue tahadhari ya ugonjwa huo.
Tahadhari ya ugonjwa huu. Upi?
Flyover.
Flyover ambao unaweza ukaja ukaua.
Ule unaua dakika sekunde ambao yani ukichelewa kupelekwa hospitali unaweza ugonjwa ukakuua dakika. Yani ukiona umepata dalili za kuumwa, cha kwanza unatakiwa kwanza uende hospitalini ukachukue vipimo. Ukishachukua vipimo ndio uambiwe una ugonjwa huu na huu, unatakiwa ukimbizie hospitali haraka. Hapo ndo unaweza ukaepuka nao maambukizi.
Okay, Muhimbili pale wanatibu magonjwa gani kati ya flyover au standard gauge?
Geji.
Ipi?
Geji.
Kwa mfano kama ikaja ikatokea mtu anaumwa standard gauge akienda pale Muhimbili anatibiwa.
Anatibiwa.
Na akizidiwa atapelekwa ile wapi kule Mbezi?
Kule Mloganzila.
Ah, Mloganzila akizidiwa.
Yeah.
Hapo blaza unanichanganya hapo. Hapo unanichanganya blaza. Wewe blaza unanitega blaza.
Mimi nakutega tena. Hapa si tuko live, mimi nakutega. Mimi nakutega kweli.
Hapo unanichanganya blaza.
Flyover ni nini?
Flyover mimi najua ni barabara hizi za juu hizi ambazo unaona kama vile zimetengenezwa hizi.
Na standard gauge?
Standard gauge pia na standard gauge pia ni barabara nazo pia.
Eh?
Eh.
Hivyo unajielewa? Unajua tuko live vile mzee.
Eh? Ndio najua tupo live hapa.
Hongera Bwana Eric kwa kushinda swali letu leo Fun Moment. Sisi kama familia ya Family Shine tunakuzawadia sabuni yetu pendwa. Sabuni yetu ina harufu ya ndimu. Utapofua nguo zako zinabaki na harufu ya ndimu. Cha pili, mikono yako haiwezi kuchubuka na wala nguo zako zitabaki kwenye ubora ule ule kama ulionunulia. Hazipaushi nguo.
Umeona hii? Hii ukienda nyumbani ukipiga na Family Shine utakuja kutuambia.
Karibu sana kwenye familia yetu ya Family Shine na hongera kwa kushinda.
Bwana Eric, sasa angalia kamera pale alafu sema kwamba kitaa kimeniamini.
Aje?
Kitaa kimeniamini.
Kitaa nimeamini.
Kitaa kimeniamini.
Kitaa kimeniamini.
Hivi Muhimbili sasa hivi wanatibu ugonjwa gani kati ya standard gauge au flyover?
Mimi ninahisi ni yote kwa sababu ile hospitali ni kubwa sana na inasaidia watu wengi na watu wanaenda hoi na wanarudi wako fresh na ni wazima kabisa.
Kusikiaga kwa mfano kama okay, kati ya gonjwa la standard gauge na flyover unahisi gonjwa lipi kubwa linaweza likamuathiri binadamu mpaka kumpelekea mauti?
Standard gauge.
No.
Unahisi kati ya flyover au standard gauge Muhimbili wanatibu ugonjwa gani wa kwanza kabisa ambao ni hatari? Flyover au standard gauge? Upi kati ya hayo mawili?
Hayo yote magonjwa yanatibiwa kwa sisi binadamu.
Sisi binadamu.
Kwa sisi binadamu ujue maradhi, kwa mtu anakuwa na maradhi yake jinsi anavyojua.
Wewe unavyojiona hapa, kwa mfano nikikuangalia wewe mwenyewe ukiamka asubuhi ukijiangalia, hauna flyover au standard gauge hapa?
Mimi siwezi nikajijua kwa sababu Mpaka ukapime.
mpaka ukapime.
Na ukipima ndio binadamu anavyojijua.
Na dalili ya standard gauge kuwa na njaa sana. Wewe huna njaa?
Njaa kwa binadamu wa kawaida.
Ah, sasa ndio katika zile dalili zinazomnyemelea mtu kuwa anaumwa standard gauge, kuwa na njaa inaokithiri. Je, wewe una njaa au Hapo unaweza kukutana na standard gauge hapo.
njaa inaniuma? Yeah.
Eh?
Inawezekana.
Hayo ya uongo mzee baba, hamna ugonjwa unaoitwa standard gauge. Na hamna flyover unaitwa ugonjwa huo, sijawahi kusikia.
Are you sure mzee?
Yeah, serious. Ndio kwanza nakusikia wewe mzee baba.
Ndio kwanza?
Nakusikia wewe sasa hizi.
Sogea hivi. Sogea hivi.
Naangalia taarifa habari, kwa hiyo ugonjwa sijausikia na mimi muda wote yani nashinda kwenye simu, yaani kila kitu naangalia humu. Kwa hiyo ugonjwa sijawahi kusikia.
Hongera kwa kushinda swali letu leo Fun Moment.
Yes.
Sisi kama familia ya Family Shine tunakuzawadia sabuni yetu pendwa. Tuna sabuni nyingi sana, lakini leo tunakupa sabuni ya unga. Tunajaza gramu 400 ambayo dukani ni shilingi 1000. Tunajaza gramu 200 ambayo dukani ni shilingi 500. Sabuni yetu kwanza ina sifa kuu tatu. Kwanza ina harufu ya ndimu, pale unapofua nguo zako nguo zako zinabaki na manukato ya ndimu. Pili, haichubui mikono. Tatu, nguo zako zinabaki na ubora ule ule wa mwanzo, yani hazipaushi nguo. Karibu kwenye familia yetu na zinapatikana madukani kote Tanzania.
Flyover au standard gauge? Unahisi ugonjwa upi wa kwanza kabisa? Yaani mtu akienda pale kitengo cha emergency tu kafika tu Muhimbili anatibiwa faster. Kati ya flyover standard gauge? Standard gauge eh?
Hamna.
Flyover.
Hapana.
Kwa nini?
Sababu hayo sio magonjwa.
Yaani kwamba atakuwa ameshakufa.
Hayo sio magonjwa.
Ni vyakula.
Amna, kama flyover ni barabara za juu, standard gauge ndo kama hivyo yani. Sio magonjwa.
Flyover nini?
Flyover si barabara za juu.
Na standard gauge?
Kwa hiyo sijajua, lakini sio ugonjwa.
Eh?
Sio ugonjwa.
Hivi uko sawa kweli?
Niko sawa kabisa.
Una uhakika?
Eh.
Uko sawa kweli?
Niko sawa ndio.
Hem niangalie vizuri.
Eh, nakuona.
Uko sawa?
Eh.
Hongera kwa kushinda swali letu la Fun Moments leo. Sisi kama familia ya Family Shine tunakuzawadia sabuni hii yetu. Sabuni hii yetu kwanza ina harufu ya ndimu unapotumia kwenye matumizi yako ya kufulia, haichubui mikono na inaacha nguo zako kwenye ubora ule ule wa mwanzo, yani haipaushi nguo zako. Na pia inapatikana madukani kote hapa Tanzania kwa bei 1000 tu, kwa ajili ya 1000 tu, bei ya 1000 tu unaipata madukani kote hapa Tanzania.
Buku.
Pili, na inafaa kwa matumizi mbalimbali ya nyumbani, kudekia, kuoshea vyombo. Karibu utumie na uwe mwanafamilia wa Family Shine.
Mimi najua kuna zile nguo zako ambazo hujazifua bado, ulikuwa unategemea ukafue weekend, mzigo huu hapa wa Family Shine. Kafue baba. Umesikia?
Na uwe mwanafamilia wetu.
Ah, sawa.
Sasa angalia kamera pale, alafu ionyeshe sabuni yetu, sema kwamba kitaa kimeniamini.
Kitaa kimeniamini.
Onyesha dole bwana, kitaa kimeniamini.
Kitaa kimeniamini.
Kimekuamini kweli kweli.
Yes.
Na kama kawaida katika kuswampa mtaa baada ya mtaa, Ali Upuju ameweza kumaliza Fun Moment bwana, ambayo nimekuambia unaipata sehemu pekee ni Manara TV. Niko na Mlimwende kutoka Family Shine, mrembo mdada mzuri mzuri anaitwa Ainesi. Yeye kazi yake ilikuwa ni kubwa kuweza kutoa zawadi kwa wale wote ambao wanaweza wakawa wamesanuka na swali la Fun Moment la leo. Ainesi, mwitikio kwa watu wa Kariakoo unaonaje kwa sabuni zetu?
Kwa sabuni zetu mwitikio ni mkubwa sana. Wengi sana wameonekana wamevutiwa na sabuni yetu kwa sababu ina ubora wa hali ya juu. Pia ina sifa kuu tatu. Kwanza, haichubui mikono yako.
Yeah.
Pili, inaacha na ubora ule ule wa mwanzo ambao ulikuwa na nguo yako, yani haipaushi nguo. Tatu, ina harufu nzuri sana ya ndimu. Unapofua nguo zako, basi nguo zako zinabaki na manukato ya ndimu. Yeah.
Sasa huyo ni Ainesi bwana, alikuwa anaweza kutoa baadhi ya maelekezo katika sabuni yetu ya Family Shine. Hao ndo wababe wa Fun Moment. Unapoiona Fun Moment, Family Shine yuko pembeni. E bwana, sisi hatuna la ziada. E bwana, tukutane siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu, au sivyo? Ali Upuju ndo langu jina bwana. Huyu anaitwa Ainesi, sisi tunasema baadaye.